Tundu Lissu akaendelea na kusema, tukisema kitu kingine lazima tuzungumze na Watanzania katika makundi yao mbalimbali. Tukatengeneza mkakati wa kuonana na makundi hayo, taasisi za kidini. Tulianza na taasisi za kidini. Tulienda kuwaona Shura ya Maimamu na taasisi ya Jumuiya za Kiislamu, ila BAKWATA ni CCM, hatukuhangaika nao. Tukaomba kuonana na Baraza la Maaskofu Katoliki TEC, tuliomba kuonana na CCT pia, na wao hatukuweza kuwaona. Muda ulikuwa umepita sana. Tukaomba kuonana na Editors Forum, jukwaa la wahariri, na au tulionana nao. Tuliomba kuonana na baraza la uongozi la TLS, walikubali na tulikutana nao Bagamoyo, tukaongea. Nchi hii sio kisiwa cha majaji, nchi hii na majirani na marafiki, tukasema tutaenda kuonana nao pia. Tulimtafuta Raila Amolo Odinga, tulimfuata Nairobi, na Raila Odinga ana marafiki CCM na Magufuli alikuwa rafiki yake sana. Tukasema tutaona wazee wa nchi hii ambao wana kauli. Mzee Warioba hajakata kauli bado. Mzee Warioba alitukaribisha tukaongea naye. Wazee wengi wamekata kauli kwenye taifa hili. Tulifanya kila tulichoweza kueleza msimamo wetu hadharani na tuliueleza. Bahati nzuri, Rais Museveni ana marafiki wengi CCM. Nilialikwa chuo kikuu Makerere, njoo uzungumze kuhusu Mwalimu Nyerere na urithi wake kwa Afrika. Mwezi wa tatu mwaka 2025 nikaenda kutoa muhadhara chuo kikuu cha Makerere na kuzungumza legacy ya Mwalimu Nyerere juu ya matatizo ya uchaguzi. Nikaalikwa Angola kule Luanda pia na ile taasisi nilitaja ya demokrasia Afrika. Nikarudi Tanzania, tulipanga tuanze ziara nchi nzima kule kanda ya Nyasa. Tukaenda kuzungumza no reforms no election kwa wiki 2. Kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, hatukuwa tunafanya mipango ya kupindua serikali wala kupindua nchi, kila kitu tulifanya hadharani. Ziara yetu hiyo ya kanda ya Nyasa tuliimalizia Iringa tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka 2025, tukiwa Iringa mjini, naibu katibu mkuu wa chama Amani Sam Golugwa akaniletea ujumbe, sikumbuki ni simu au message, aliniambia kuwa tumeandaa kikao cha watiania wetu wote nchi nzima, yaani wagombea wa uchaguzi mkuu ujao, na watu walishajitokeza kutaka kugombea, hawa watiania lazima tuongee nao. Hayo sio yangu, hayo ni ya naibu katibu mkuu na wenzake. Akasema mtakaporudi tarehe 3 mwezi wa 4 kutakuwa na kikao na watiania ukumbi wa mikutano makao makuu ya chama Mikocheni. Ni muhimu tuwaambie msimamo wa chama ni huu. Mimi na Mheshimiwa John Heche tulimaliza ziara na tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025 tukarudi Dar es Salaam, na tarehe 3 mwezi wa 4 tukafanya huo mkutano na watiania. Huo mkutano umezaa kesi hii na mzungumzaji mkuu nilikuwa mimi mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa chama. Huwezi kuwa jenerali alafu unatanguliza makapteni. Huo mkutano uliandaliwa na ofisi ya katibu mkuu wa chama, maana sio kazi ya mwenyekiti, na mimi nilijulishwa na naibu katibu mkuu wa chama na ilikuwa sawa sawa. Haya maneno kwamba niliandaa mkutano ni maneno ambayo sikupaswa kuyajibu kabisa. Ni kutokujua taratibu za chama kabisa. Wangeuliza, wangeambiwa nani aliandaa huo mkutano. Mashahidi wote 17 maneno wanayosema mashahidi wote 17 maneno wanayosema nilisema hayamalizi hata dakika moja. Mimi binafsi sijui nilitumia muda gani. Mimi hadi hapa nilipo nimetumia muda gani siwezi kusema kwa sababu hiyo video sijaiona mpaka leo. Ila naweza kusema kwa ukweli wa Mungu, na ulikuwa mkutano mrefu sana yanayohitaji muda kuyaeleza, na hapa nitaeleza yote ambayo hawakusema. Mimi ni mzungumzaji na nafikiri hata nyinyi majaji mmeanza kuona kuwa mimi ni mzungumzaji. Majaji wakachekacheka hapo. Vyombo vya habari nafahamu walikuwa wengi na hawa jambo ni watu wangu na wafahamu sana, walikuwepo kweli. Sikufanikiwa kuona hiyo video kwa sababu kesho yake asubuhi tulienda mkoa wa Lindi na tukakutana na Askofu Wolfgang Pisa, baba askofu, akanipa na rozari na ivaa mpaka leo. Sehemu hii inaonyesha juhudi za Chadema za kufikisha ujumbe wao kwa makusudi kwa makundi mbalimbali ndani na nje ya nchi, na kisha inaeleza muktadha wa mkutano wa tarehe 3 Aprili mwaka 2025. Lissu anaeleza walijaribu kukutana na taasisi za kidini, baadhi walikubali na baadhi hawakuweza. Editors Forum, TLS, wazee wa taifa na viongozi wa kikanda kama vile Raila Odinga. Pia alitoa mihadhara nje ya nchi kuhusu urithi wa Nyerere na matatizo ya uchaguzi. Anasisitiza kuwa mkutano huo uliandaliwa na ofisi ya katibu mkuu na si yeye binafsi. Alikuwa mzungumzaji mkuu kama mwenyekiti. Akahoji kwa nini mashahidi 17 wameleta maneno yasiyofika hata dakika moja kutoka kwenye mkutano mrefu hivyo, na anakiri hadi sasa hajaiona hiyo video kamili. Lissu anajaribu kuonyesha kuwa msimamo wa no reforms no election ulifikishwa kwa njia za wazi za hadharani na kwa makundi mbalimbali kabla ya mkutano wa tarehe 3 Aprili.
Kujaribu kukutana na TEC, CCT, Shura ya Maimamu, TLS na Editors Forum kunaonyesha jaribio la kujenga muungano mpana. Kukutana na Raila Odinga na kutoa mihadhara Makerere, Angola na Rwanda kunaonyesha juhudi au jitihada za kupata uungwaji mkono wa nje. Lissu anasisitiza kuwa taratibu za chama, mkutano uliandaliwa na ofisi ya katibu mkuu, sio yeye. Hii ni hoja ya kujibu madai kwamba yeye ndiye aliyeandaa. Anahoji kwa nini sehemu ndogo tu ya hotuba yake ndiyo iliyoletwa mahakamani, huku akisema mkutano ulikuwa mrefu na ana nia ya kueleza yote yaliyosemwa. Kumbukumbu ya kukutana na Askofu Wolfgang Pisa siku iliyofuata inaleta upande wa kibinadamu na wa kiroho. Kwa ujumla, Lissu anajenga hoja kwamba kila kitu kilifanyika wazi kwa taratibu za chama na bila mpango ya siri ya kupindua serikali. Lissu bado anaendelea na utetezi kuhusu juhudi za kufikisha ujumbe na muktadha wa mkutano wa tarehe 3 Aprili. Anaendelea kutetea kuhusiana na kesi yake na dhidi kumkabili, na hivyo ndivyo alivyomaliza kwa kipengele hicho. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na haya aliyosema Lissu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi? Unaona amejenga hoja yake kwa msingi wa yani kwa muda gani? Yani unaona maoni gani mpaka sasa hivi kuanzia alivyoanza kujenga hoja yake mpaka sasa hivi? Je, anakosa au hana kosa? Je, alichokiongea na kesi inayomkabili inahusiana ni kesi ya kisiasa au sio kesi ya kisiasa? Maoni yako ni muhimu sana.